Mtu akikasimia amefanya nini?
Si amezima, amepigwa na butwaa, hana fahamu.
Yaani mtu anaanguka.
Ameanguka.
Kasimia nafikiria ni kukasirika kutokana na jambo fulani.
Kukrevia kitu fulani.
Hajakasirika vile. Yaani yuko hapo katikati.
Yaani hajionyeshi ile hali yake halisi venye yuko.
Yaani unachukua jukumu, responsibility.
Kujua kenye unafanya na ufanye kwa njia inayofaa.
Ama kwa kujitoa kwa lile kitu ambalo unastahili.
Unachukua majukumu yako.
Hapo si yuko.
Amekasirika.
Kama mwenye ataka kuzirai hivi.
Yaani hakupitiki.
Kama tu vile ameboeka.
Ati huyu amefanya nini?
Atendo. Aidha mwanaume ama kwa mwanamke.
Amefaint.
Amekasirika.
Kuzimia hivyo. Amecollapse.
Kukaza kaza.
Amepigwa na butwa.
Amefaint.
Huku kukasimia kufanya nini Bakari?
Ni kumpa mtu mamlaka au uwezo wa kujifanyia maamuzi ya kitu fulani. Yaani kudelegate. Kama vile umepata shughuli nyingine na huwezi kutimiza jukumu hilo, unamwachia mnene, bwana mwambie mnene endelea, utanihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri.
Hata Bakari anasema mimi rais akienda anamwachia Rigiji. Gavana akienda anamwachia naibu wake.
Vile sio kila wakati.
Akienda Rigiji ni rais. Lakini pia kukasimu ni kuweka hela kwa minajili ya sababu fulani. Kwa mfano, kuna watu sasa wanasema, "Oh, rais amesema shule yafunguliwa Jumatatu, tushakula karo." Ulikula karo kwa nini? Pesa za karo kando, umeme kando, mambo mengine kando. Chonjo kabisa.
Hai, na kuna hili neno lingine idili linamaanisha nini Bakari?
Idili ni kuhakikisha kwamba unafanya jitihada ili kufanya bidii kuhakikisha kwamba kitu kinatendeka kwa namna inavyostahili, lakini lazima ujitolee kuhakikisha kwamba hicho kitu kinafanywa vizuri.
Kwa mfano, Naibu rais amekuwa kule Mai Mahiu.
ndio.
Kumekuwa na idili kubwa ya kuhakikisha kwamba waliokufa wanashughulikiwa, familia zilizoachwa zinahamishwa, na pale tutawapa hongera kwa sababu idili ya serikali yaonekana.
Aha. Na kile kifaa cha kupimia mvua kinaitwaje?
Kinaitwa kipima mvua, yani rain gauge.
Aha.
Ili serikali kuambieni kwamba maeneo haya na haya patapatikana mvua nyingi, basi ni lazima watumie hivyo vipima mvua kwa maana ya rain gauge ili kupata taarifa hizo.
Na hili neno majojo linamaanisha nini?
Nimefutwa kazi, gari limekwenda, limetwaliwa, mke ameniacha, mimba si zangu, watoto si wangu. Shida juu ya shida. Na wakati mwingine pia fujo. Na nataka kusema hivi, wanahabari mara nyingine unasema purukushani. Purukushani si fujo. Vurugu ni fujo. Purukushani negligence. Kama vile madaktari wakimwacha mgonjwa akafa. Ndio purukushani.
Lakini sasa hii adha ya Mithika Linturi inaweza kuwa majojo.
Ni purukushani. Hiyo ni purukushani. Hiyo ni purukushani.
Haya, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Tuko naye, aha, naarifiwa kwamba yule aliyepiga simu kidogo tumempoteza. Hebu kwanza tupate shairi la leo.
Haya.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari, na shairi langu la leo nauliza, tutatoa wapi hii miche ili twende tupande miti? Swala la kupanda miti tunalipigia debe, ni hatua madhubuti, sio mbwembwe, sio ngebe. Shida ni huo wakati miche na hiyo mikebe, wapi tutapata miche ili twende tukapande? Tunaoishi mijini wengi tunakodi nyumba, wala hatuna idhini kupanda hata mgomba. Mtu akichimba chini anafukuzwa kwa nyumba. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Tangazo la holiday ulilotoa raisi, Ukasema leo hii tukapande mafenesi, na wengi hatutoboi, zimekatika fulusi. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Ungetangaza mapema, wengi tungechaprika kwa miche ya michongoma, miende na kadhalika. Wangepanda wakulima wengi tungewajibika. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Kwa sasa pesa hakuna, twangoja kulipa karo. Wakenya tunabambanya, twaishi kinjaronjaro. Maisha yanatufinya, ni kulipa na kuboro. Wapi tutapata miche ili twende tukapande? Wapi tutapata miche ili twende tukapande?
Shukran Bakari. Na sasa naarifiwa kwamba tuko naye Leonard kutoka Nakuru ambaye atakuwa anaungana nasi kwenye Nipe Nikupe. Mnene huyu hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Leonard.
Yes.
Leo tulikuwa tupande miche. Mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yana sauti che popote pale.
Che.
Kama miche, chelewa,
Michache.
chenza, wasichana vicheche.
Uche. Uche.
Ehe. Haya, kuna wakati mwingine tunapatwa na kichefuchefu.
Kicheche.
Asante. Ehe. Haya, wakati mwingine tunacheza.
Wakati mwingine tuna
Cheka.
Mashirima ana cheo.
Bakari anacheka,
Lakini nikimpaka pilipili hapa Mashirima anachemua.
pua lake pia linachemuka.
Na kwa sababu ya mvua maeneo mengi yako chepe
Ehe, na ukinyeshewa sana unaloa
chepe chepe.
Chepe chepe.
chepe chepe.
Kesi ya Mithika Linturi na cheche.
Na Mashirima wengi wakimwangalia wanaona chenza. Anakuwa na
Chawa.
che. Iche.
Oche.
Pakiwa na joto jingi natumia chepeo.
Che. Ehe.
Oh, cheo.
Asante sana, asante sana Leonard kutoka Nakuru. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Longa Longa hii leo. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Tunakutakia wikendi njema.